Uzuri wa mtu ni utu wake, hasara ya roho pesa makaratasi. Naitwa Kamshange mama wa MGUNDINI, wananiita injinia wa Uswahilini. Leo MGUNDINI mpaka Kijiwe Nongwa. Unapajua Kijiwe Nongwa wewe? Twende ukajionee mambo yaliyoko huku. Hapa Kijiwe Nongwa na kwenye huu mkeka kama unavyoona wamejaa watu kibao wenye nongwa zao. Tumekaa tunajiuliza kila siku tunasikia Kijiwe Nongwa kwenye redio, Kijiwe Nongwa mtaani, Kijiwe Nongwa, lakini Kijiwe Nongwa hii ina maana gani hasa? Mambo dada.
Poa, vipi dada?
Salama zako.
Nzuri, mbona unacheka shoga yangu?
Nimefurahi. Watu wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Zidane Kijiwe Nongwa, nafikiri watu wananifahamu vizuri. Mama la mama, mama mwenye maneno yangu mjini, mama nsovumilia matatizo, nsovumilia maneno. Ndio mimi udugu wangu.
Sasa udugu wangu inabidi uniambie. Hii Kijiwe Nongwa vipi? Tumekuwa tumeisikia sana Kijiwe Nongwa, Kijiwe Nongwa. Nikasema leo nije. Kwani ili jina limetokana na nini hasa?
Kwanza Kijiwe Nongwa zina sifa nyingi. Mnapokaa kama unavyoona unavyozungukwa na nzi kama mapambo. So Kijiwe Nongwa unakaa shoga yangu kuna mafeni, shoga yangu nzi unamuona kwa wiki hakuna. Kijiwe Nongwa unapoteta hadi vyombo vinawekwa pembeni hatukoshi. Kwa umbea tunavoteta. Lakini naomba nikupe asili maana ya Kijiwe Nongwa. Kijiwe Nongwa imetokana kwa sababu hapa kwetu au kijiji hichi au mji huu una tatizo hili
Moja.
ambalo tumeamua tukae chini na huyo ndugu yetu tukasema tunalipangaje kutokana na matatizo. Matatizo yanakujaje? Hapa kuna mkaka alitokeaga mwenyewe, ni ndugu yetu mgeni alikuja yani. Huyo mkaka akawa akija tunamuomba hela. Unajua Kijiwe Nongwa tunapenda kuomba hela. Kijiwe unaweza kukaa paka jioni ukapata 10,000, akapita huyu buku, akapita huyu 500, hivi mtoto anaumwa na hapa tunakaa na watoto kama unavyoona wadogo wadogo hao. Kwa hiyo yule neno unaweza kumwambia bwana mtoto mjomba yule. Kwa hiyo naye akija anafanya opa, anapata naye shilingi yake, kwa hiyo ndo tunavoishi. Sasa jina la Nongwa limekujaje? Huwa tunapoomba mtu hela tunategemea ombi moja la kupewa.
Ndio.
Swala la kunyima kwetu sisi tunalikataa.
Wewe siku
Na mtu akitokea akasema sina hela, ndo namaanisha huyo kaka sasa ambaye yeye alikuja hapa mgeni, alikuwa na safina magari. Kwa hiyo alikuwa akija tukamwambia 2000, 3000 hatujala, anatoa hela. Siku aliposema mimi sina shilingi 100. Mimi nimekuja hapa ndugu zangu, sina hata hela. Alikomea kauli hiyo hiyo, wewe ndio ulivyo, utunzagi watu, ukiomboga watu wewe. Yaani maneno alitokea pale mpaka yule kaka akasema, "He, kweli kijiji hichi kinanongwa. Na kujaga na mchele wangu na mkaa wangu na wapeni," lakini hakusikilizika dadangu. Na sio hapo, hata mtoto mdogo. Mtoto anaweza kumwambia tu mwanangu, kitendo unachokifanya hichi sio kizuri. Lakini mtoto akakupa maneno mpaka yule mtu mzima akasema, "He, ndio mie nilosema neno," na akakununia, yani akakuchukia kama nongwa na mzazi juu. Yani huku ndo tunapoishi.
unataka kuniambia kwamba mtoto, kwa mfano mimi mtoto wangu wewe umemkanya, mtoto wangu atakununia wewe na mimi mwenyewe nitakununia.
Hata ukimtuma sokoni haendi, na ukimlazimisha anatupa hela, yani anakuchukulia we chonde ya nongwa mtoto mpaka unafikia hatua unamwekea kikao.
Mpaka mamake mzazi naye anakuchukia. Mpaka mamake mzazi naye anakuchukia kisa umemtuma mwanae. Nongwa inaendelea hiyo mpaka basi. Bifu kuanzia yeye mpaka huyo.
Hadi huyo unamuona hapo chini. Unaweza ukaweka ubwabwa wako.
Ah, zai uongo.
Kweli nakwambia chukua miogo yako kaa nayo hapo mnyime huyo. Kama atakufuata wewe umbebe, kama atakuomba kitu ya kuombi tena.
Kisirani.
Kisilani, yani mtoto kama anakuchukulia wewe lile neno ulomnyima la maumivu. Kwa sababu huku kwetu sinavyokuambia, kwa sababu anaitwa Pelege. Pelege na jina la Pelege huku kwetu kila mtu ana jina lake la AKA.
Hebu ngoja. Kwa hiyo mtoto anamuita Pelege.
Tunamuita Pelege kutokana na mazingira tunayoishi. Kutwa mdomo uko wazi anakula huyo. Yaani hata unakaa chakula chako kuna mama Ndunduma, kuna Pelege, kuna sijui mama, majina yote wako huko.
Zai niache mama.
Poa, vipi hali?
Poa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eva Mbaruku.
Wewe ndo mama Pelege?
Mimi ndo Mama Pelege.
Nacheka kama mazuri wadai. Hiki ndio Kijiwe Nongwa. Hebu niambie, huku Kijiwe Nongwa watoto wenu mnawaleaje hasa? Achana na Zai stori zake za Pelege, mimi sisitaki. Kijiwe Nongwa kama watoto wenu ndio kama hivi kakaa hapa, wale wanaoenda shule, mazingira, maisha ya huku watoto wenu na nyinyi wenyewe vipi yakoje?
Sisi kusema kweli mazingira yetu kwa kijijini. Mtoto mdogo kama huyu ana akili kuliko wewe. Huyu anamshinda hata mtoto wa Temeke wa Kariakoo wa Ilala, huyu ana akili nyingi.
Kivipi?
Huyu akili zake hata mgeni akija, ukamwambia kamwamkie yule upate hela soda. Anamwamkia kwa heshima zote na kupata hela soda na kuleta hapa kwa mama yake.
Ehe, sawa. Wewe Pelege tulia kwanza. Tutafanya interview hapo, tusivuruge. Wanawake wa huko na hulka gani? Tumeona umezungumzia kuhusu watoto. Je, wanawake wa huku?
Wanawake wa huku wengi wanakunywa pombe tena mchana, na pombe zenyewe zinaitwa viswanta shilingi 200.
Wanawake wa huku wengi sana wamechoka kwa ajili ya pombe. Wanakunywa sana viswanta.
Lakini umeolewa.
Wameolewa na ume zao na wanafuata kilabuni, wanapigika mkongoto si mchezo. Kijiwe Nongwa hapa hapa wanapita tunagombelezea.
Sawa. Kwenye huu mkeka mnakaa mara ngapi kwa siku?
Sisi huu mkeka kila siku kama dawa, kama dozi. Kama dozi ya malaria.
Kwanza Zai, huu mkeka mnakaa mara ngapi?
Yaani hapa tukishamka vitandani hakuna kutandika kitandani, mume akishakuaga mimi naenda kazini, sie kikao hapa. Vyumba vinasafishwa mida ya jioni wazee wanaporudi. Lakini unavyoona hapa neti iko vile vile, kitanda kiko vile vile shoga yangu. Hapa naanza maneno, naanza kuteta shoga yangu, nateta kijiwe hichi mimba toka. Ndio maana watu wa Kijiwe Nongwa makalio hayakui. Kwa sababu kutwa makalio yako chini. Unaona makapeti hapa kama amechakaa yetu mapya hapa, mwenye nyumba unayemuona mwenyewe ana hela zake. Anataka kutengenezea moja hapa kipabu. Lakini masikini wa Mungu toka alipoanza ujengo, kila akija akutatu amekaa makalio chini.
Hawezi kumalizia.
Yeye mwenyewe kwanza anaanza na mastori we mpaka anaondoka na gari yake. Maana nyumba tumeidumaza kwa maneno. Mpaka kuna siku ilikuja tetemeko shogangu likafanya tiki tiki, sie tena kinya mbio. Kwa hiyo hapo unavyotuona kila mtu anayetoka nyumbani kwake hapa bado wachache, jioni tutakuta tumejaa kama vile tunafanya biashara. Tunajaa hapa shogangu, wanaume wanakaa upande wa kule, sisi tunakaa upande wa huku. Sisi tukiteta wanajibu, wanakataa lile neno sio la kweli.
Kama debate.
Tunashindana nao na wao. Kwa sababu si hapa kama mimi najua tuko mimi na mwenzangu bado hajafika naye. Huyo ndo mzee wa mada. Mama mjumbe katoka bado hajafika. Kwa hiyo akifika tunaanza mada zetu. Na huwa hatupendi kusalimiwa kwa sababu hapa wanapita tu kama vile wako stand.
Kuna mtu mmoja kapita anatusalimia wakati tuko kwenye interview.
Tena ukitulazimia kwamba kwani lazima tunaenda stori zetu. Tunajua kwani hela salamu.
Hiki Kijiwe Nongwa nimeona wengi wa dada. Huwa unakaa hapa mara kwa mara?
Mimi ndo maarufu. Yaani mi 11 niko hapa, nisafishe hapa, nitoe vyombo vyangu vya maharage, vya chapati. Mi ndo mpisi wa Kijiwe Nongwa wa chapati.
Haya. Wamama wengi mara nyingi hawapendi kukaa, wamejichokea zao, akimaliza na ndani. Vipi wewe hiki kijiwe una enjoy?
Na enjoy vibaya mno, yaani nakipenda. Siku nikikosa kukaa hapa ujue na matatizo.
Hiki Kijiwe Nongwa.
Hata kama nimefiwa kule msibani nitaaga. Yaani nikifika nilie kidogo afu nirudi hapa.
Kwenye kijiwe.
Yaani sipendi kukikosa. Hichi kijiwe kizito, yaani hata kumpikia mume wangu nasahau.
Bize.
Bize, akija kila chapati zake mbili, hatuonani tena mpaka saa 2 usiku. Kupika mimi mwiko. Yaani lazima nilipotie hapa.
Ndoa inateteleka kwa ajili ya hii kikao.
Haya. Wamama wenzako, watu wazima wenzako kidogo wakwambiwe mama kila siku kwenye kijiwe kile, wale wasichana, wale wadada wale bado hawajazeeka, wewe endelea na maisha yako. Hawajai kukuzungumzia vibaya?
Kwanza wananiogopa. Mimi ndo mama kichefuchefu, wananiogopa wasogei. Lo balaa langu hawalali kwao. Yaani atakayeniambia hivyo siku 2 niko kwake tu. Namlandia wewe, wananiogopa wasubutu.
Ngoja kwanza dada niambie. Ulishawahi kwenye hiki kijiwe chenu Kijiwe Nongwa? Ulishawahi kukaa nao vizuri, umenyanyuka dakika mbili umeenda ndani, ushapigwa huku bomu la maana ukaja kuhadisiwa, Zai kakusema mashoga yangu mama Perege.
Simu yangu naweza nikaiweka honi nikawarekodi. Natoka nikawarekodi, nikaenda zangu ndani, nikarudi nikawasha simu yangu nikasikia maneno yote na naambia ukweli sifichi. Naambia jamani ndio nini kusemana? Kila mtu ana kasoro hapa na wote tunajuana, tunashinda wote kutwa hapa. Kwa sababu gani tunatetana hivi?
Zai, ulishawahi kusutwa labda huko nje kuna watu wamesikia umewasema Kijiwe Nongwa wamekuja hapa na mdundiko?
Hata mimi kwanza ninatetwa. Ndio maana nikiondokaga najificha kwenye kidirisha unachokiona hicho. Natoka afu narudi kwenye kidirisha la bana kimya. Wakianza natoa shingo langu. Mmeanza wananyamaza. Swala la kusutwa kwa kweli nishawahi. Lakini lisutwaje? Unajua unapopiga story hapa kwetu unaangalia mbele. Huyu wa nyuma wewe umuoni. Kwa hiyo shogangu nilitaja jina la mtu, naongea wenzangu wamemwona ule mtu ninayemteta, badala wanaambie naona lile neno kama amenyamaza nalo kimya, waniungi mkono. Kila nikiteta wenzangu kiwanga usoni wenzangu ndo kwanza kama watu wanataka kulia. Mimi nikauliza mbona kama ile neno amnishabiki kwani vipi? Niangalie hivi baba ule ana mguu anavaa 45. Maana nimeona tu guu kumwili sijauona. Kwa mimi mwenyewe kwa sababu najijua nikapiga magoti mwenyewe kabla hata sijapigwa makofi. Nikamwambia baba naomba unisamehe.
Ulizungumzia nini bwana?
Baba huyo tumemzunguzia kwa sababu mchoyo. Mkewe anakaza kumlisha mibamia kila siku ya kukoroga na ugali, yeye aenda kutafuta vishikaki anakula mbele. Kwa hiyo tulipoanza mada na mkewe alikuwepo. Sasa yeye mkewe anamuona mumewe baada anifanyia kwa sababu mimi mwenyewe na sisi wenyewe tuna maneno yetu.
Ukishamteta mtu kishamwanza kusema kama unarusha hivi ngumi. Kwa hiyo wale walimwengu wakiruka nyuma, au huyo watu wananyamaza kimya. Lakini hawa walinyamaza kimya, mimi mpaka nakutana lile jambizi.
Sasa si wangekutonya?
Unatonyaje mtu uko kwenye mgongo wangu? Na maana kama angenitia futi la kiuno, meza hizi kiuno sina. Kasimamia hapa shoga yangu. Kwa hiyo nilivyogeuka hivi mimi tena mtume mwenye neno lake yupo, nikawahi kupiga magoti. Lakini kwa maneno ya wasichana kusutwa shoga yangu nishaye kutetaga wapangaji. Nilivyowahi kuteta shoga yangu, sijakaa vizuri nagongewa mlango wangu. Na huwa mara nyingi sana wanaume vijiwe nongwa hawapendagi shari. Kwa hiyo hata kama unajua una ugomvi wako lazima uwahi mbele. Waambie neno yenu fungeni moyo tukasutane mbele. Kwa hiyo unaambia jamani fungeni moyo tukafanyaje? Lakini shoga yangu mimi kwenye kusutwa mara nyingi sana huwa na unajua kwenye kusutwa unatakiwa usiwe mpole. Ukishanyongea wewe ushasutwa.
Hapa Kijiwe Nongwa mimi nataka kuulizana kwa huyu mama. Mara nyingi watu wanasemaga ukishakuwa mtu mzima ukimaliza kufanya biashara zako unarudi ndani. Lakini mama akimaliza kufanya biashara zake anajumlika na wanaye hapa wanapiga story. Ushakutoa malalamiko, we mama mtu mzima kwa nini umenisema mimi fulani binti fulani, umenisemea mume wangu au hili na hili?
Nawaambia wasubutu, hawaletei malalamiko.
Wanakujua.
Wananijua, wananiogopa. Haleti mtu malalamiko. Anitaanzaje bwana? Maana yule mama na wanawe hao wakija kama nyuki. Sasa mimi hawezi kaniuliza.
Ah, una wanao?
Siolelewi, si wote hawa wanangu, mimi ndo mkubwa wao hapa.
Mungu wangu. Mlishawahi kudhulumiwa na ilikuwaje?
Hilo ndo
Hebu subiri. Ehe, hebu niambie ilikuwaje?
upato. Mimi kwanza naitwa Halima. Kwenye upato, yani huku tumezoea kudhulumiana. Watu ukicheza upato siku mbili tu, siku imefika mtu kaingia mitini hela zako.
Jumbe anaumwa.
Kijumbe anaumwa, kijumbe siku kasafiri, kijumbe siku kafanyaje? Tumedhulumiwa sana, tumechoka kudhulumiwa huku. Watu tunatapeliwa hela zetu. Huku kijua, yani Kijiwe Nongwa huku hatari.
Lakini kijumbe si mnakuwa mnamjua, unadhulumiwa vipi?
Kijumbe tunamjua, lakini kijumbe ukimfuata anakimbia, atamtuma, atamwambia jirani yake, atamwambia mwambie huyo nimesafiri. Ukienda pale tena unaambiwa kijumbe kasafiri. Kumbe wewe tena ndo ushazama tena, hela zako zote zishaondoka tena hapo. Upati hela.
Mnaishije na majirani zenu wa huku? Sio tu kwenye shida na kwenye raha. Misiba ikitokea kama mtu anaumwa, mnaishije nao? Sio hapa tu Kijiwe Nongwa, nyumba za pembeni zinazowazunguka.
Tunaishi vizuri tu. Kama kuna msiba ukitokea wowote, tunaenda msibani, tunachangishana hela, tunapeleka sehemu ya tukio. Kama kuna sherehe tunaenda, na MC wetu ni Zai Kijiwe Nongwa. Sherehe yote inayotokea hapa mtaani ndio MC wetu. Tunashirikiana vizuri kwa kweli.
Nataka kufahamu siku moja labda mlishawahi kwenda, wewe binafsi ulishawahi kwenda kwa mtu kwenye shughuli yake au kwenye msiba wake, lakini yeye hakuja kwako na hakuwa na sababu, ulichukua uamuzi gani?
Nilimsamehe tu, niliona jambo la kawaida.
Iliwahi kutokea?
Ilishawahi kutokea.
Ilikuwaje?
Mimi nilienda kwenye shughuli yake, na sio kwenye shughuli, kwenye msiba wake, alifiwa na wazazi na mzazi wake. Nikaenda, nikalala, hata matanga nikamaliza, lakini mimi nilipofiwa na babangu sikumuona kutokea. Lakini nilimsamehe tu.
Alieleza kwa nini?
Hakunieleza na sikutaka sababu anieleze.
Pole. Watu wengi wa Uswahilini, wanawake wengi wa Uswahilini wamekuwa wakishindana mashindano ya kawaida kama walivyosema kupika, wengine wanashindana kuvaa, wengine wanashindana, yani mtu yuko radhi ajinyime lakini ashindane na mwenzake. Wewe kama wewe binafsi unafanya mashindano huko Uswahilini?
Mimi shoga yangu mashindano huwa siyawezi. Kwa sababu kwetu kama nafasi kuna mashindano ya pombe. Mtu yuko lazima mwanae atembee makalio wazi, nguo zimechakaa, lakini ikifika Jumamosi ba anue kreti 5, kreti 6, aende akanue nguo Kariakoo avae, umeona? Lakini mimi kwa sababu janja la mjini naishi na watu unavyotaka. Kwa sababu unavyojua kama sisi Kamshange katika maisha kuna watu wengi tushaona wameshashindana sana, sasa hivi wanajificha kwenye vilabu vya pombe vya kienyeji wanakunywa. Wakati walikuwa pombe za kienyeji wanazichukia na walikuwa wanakunywa pombe za bei. Kwa hiyo mimi swala la kushindana kwa kweli lilinishinda, pamoja na marafiki ambao wanapenda mashindano, na waliponisikia Kijiwe Nongwa wakajua Kijiwe Nongwa, Kijiwe Nongwa mzee wa miela, twende ba tupa 50, tupe 50. Shoga yangu sasa kutupa 50 kesho asubuhi mwanangu apatwa na homa, naomba majirani. Siwezi maisha hayo hata kama ninacho mwenyewe. Ndio maana hata sisi hapa Kijiwe Nongwa utujui tumefilisika, utujui tuna hela, kwa sababu maisha yetu ndo haya. Huyu unaweza kukuta mtu hapa ana milioni 4 ndani, lakini tuko kawaida, hatutaki mbwembwe. Na tukiamua kulewa tunalewa kweli, tunalewa tunalia. Yani sisi tunalia kutokana na historia ya maisha yetu.
Kwani mmelazimishwa sasa?
Sababu kila mtu hapa amefiwa. Kwa Kwa sababu huku kwetu kinachoiti sana birthday. Mtu anaweza kazaliwa kwa mwaka mara tatu. Mwezi wa kwanza kazaliwa, sita kazaliwa, 12 kazaliwa. Hela yako inavyokusafanya wewe ufanye birthday. Na hiyo ndio imekuwa kama fashion. Mtu hata kama hujaolewa unafanya birthday, ndio kununua shela, unavaa paka chini, mwanaume wako anavaa suti, mnapiga picha kama za harusi, birthday hiyo lakini. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo huku kwetu tunavichukulia yani viko juu kupita kiasi.
Haya, turudi kwenye malezi yenu sasa ya watoto. Wote mna dini zenu, wote mna maadili yenu. Watoto kwenye misingi ya maadili, hasa mama Perege. Perege ana ndugu yake mkubwa, si ndio?
Pelege wako watatu nimewazaa wanangu.
Haya, maadili, yani watoto wenu mnawaleaje kwa mfano kwa siku? Kama kaenda shule karudi, anafanya shughuli gani nyingine?
Mwanangu anaenda shule, akirudi anakoga, anakula chakula cha mchana. Akishamaliza anaenda tusheni. Akishatoka tusheni, namkogesha, anakula chakula cha usiku, anaingia ndani analala.
Kwa kumbe kwenye swala la maadili mko vizuri.
Tuko vizuri.
Nyinyi umbea, lakini wanenu lazima waende shule.
Wanetu lazima waende shule, lazima.
Mbona dada kacheka?
Ndio wote ndio Kijiwe Nongwa. Mkubwa yule mwambie aje kusalimia kidogo hapa.
Aya, sawa. Nilikuwa nataka kufahamu kitu kingine kuhusiana na huku Kijiwe Nongwa. Ukiachia mbali wanawake wa huku kama walivyoniambia, je, wanaume wa huku, sio tu wanaume zenu. Wanaume wa huku wote ni tabia gani?
Wanaume wa huku tabia zao kulelewa. Wanapenda kulelewa.
Kulelewa kivipi?
Kulelewa kimfano mwanamke ndo anajitafuta. Unaona mimi najitafuta hapa. Kila kitu mimi ninacho. Mwanaume taulo kila kitu namwandalia, kila kitu anataka yeye, kila kitu nimhudumie mimi.
Hapa Kijiwe Nongwa kama unavyoona majamvi mawili mawili, vyombo pale havijaoshwa, nyanyuka tukuseme, ondoka tukubamize. Wenyewe wanakula mpaka ubongo, lipsi za ng'ombe, kwato, ushindo wewe, umekaa unasema umemaliza vyakula vyote duniani. Njoo Kijiwe Nongwa ujionee watu wanavyopiga misosi. Naitwa Kamshange, subscribe YouTube channel ya CLOUDSMEDIA. Mimi kazi yangu kukusogezea matukio mbalimbali ya Uswahilini karibu kabisa sebuleni kwako, ushindwe wewe tu. Kwa heri.